Bismillahir Rahmanir Rahim.
Basi soma wewe ustadhi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa zayyina akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Naam. Tumefika katika madarasa haya ya al-Muqaddima al-Hadramia katika sunna za udhu, sio? Naam. Tumefika katika ibara asema shekhe, wa tathlithu kullin min al-ghasli wal-mashi wat-takhlili. Sawa, hii hapa soma. Wa takhlilu kullin iko hii hapa, wa tathlithu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma.
Sema Sheikh rahimahullahu, wa tathlithu kullin min al-ghasli wal mashi wal takhlil
Wa ويأخذ آثار.
wa ya'khudhu shaku bil yaqin wa masahu jami'i ar-ra'si wa mashu jami'i ar-ra'si fa in lam yurid naz'a ma ala ra'sihi masaha juz'an min ar-ra'si thumma tammamahu ala
نعم. ومسح رأسه. نعم. على الساتر.
satiri thalatha
نعم.
thumma mashu al-udhnaini dhahirihima wa batinihima bima'in jadidin wasima akhaihi bima'in jadidin wa takhlilu asabi' al-yadaini
بالتشبيك.
bitashbiki wa asabi'il
الرجلين.
الرجلين
وأصابع الرجلين.
wasabi'i الرجلين بخنصر اليد اليسرى من أسفل خنصر
اليسرى. اليمنى.
اليمنى إلى
إلى خنصر اليسرى.
خنصر اليسرى. والتتابع
والتتابع. والتيامن.
والتيامن وإطالة غرته وتحجيله وترك الاستعانة
نعم. بالصب.
بالصب إلا لعذر والنفس
والنفض.
والنفض
والتنشيف.
والتنشيف
بثوب.
بثوب إلا لحر أو برد أو خوف نجاسة.
Naam, mpaka hapo tosha. Acha tusome. Naam, bismillah. Asema Sheikh rahimahullah, tukiendelea katika hizo sunna za itwaje? Sunna za udhu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema wa tathlithu kulli min al-ghasli wal-mashi wat-takhlil. Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema ni sunna pia katika mambo ya sunna ni kufanya mara tatu tatu. Na tushaeleza pia katika madarasa yaliyotangulia. Ile kufanya mara tatu ni sunna. Sawa? Hawatathlithu sunna ni kufanya mara tatu kulli, kila kitu, min al-ghasli, katika kuosha, wal mashi, na katika kufanya nini? Kupangusa, yani kupangusa kichwa. Wa takhlili, na kufanya takhlili. Takhlili ni nini? Takhlili ni kutia vidole kwenye ndevu pale. Na itakuja takhlili pia upande wa itwaje, mikono na vidole vya miguu. Hizi zote ni sunna kufanya mara ngapi? Mara tatu. Sawa?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bal baadhi ya maulama wakwambia hata zile adhkari ni sunna uzilete mara tatu tatu. Sawa? Haya. Isipokuwa tu kuna wakati mwingine takhlili si sunna, afwan, si takhlili, tathlithi si sunna. Tathlithi hiyo mara tatu tatu si nini? Si sunna. Mara nyingine inaweza kuwa makruh. Ndio. Tathlithi asli si sunna, sio? Sasa hapa ndo tunajifunza pole pole, sio? Lakini mara nyingine hiyo tathlithi inaweza kuwa makruh. Wakati gani? Mfano wewe umekuja swala yaenda kuisha, wataka kutawadha, manake ukifanya tathlithi utakosa nini? Jamaa, na hakuna jamaa nyingine. Utakwambia bwana, tawadha mara moja moja, tawadha mara moja moja haraka, ili upate nini? Upate jamaa. Tuko pamoja? Anaweza kufanya kiasi. Haya, mara nyingine kufanya tathlithi ni haramu. Kufanya tathlithi, anaweza leta mfano, ni kitu cha kufikiria.
Yaani mara nyingine tatu tatu ni haramu.
Hapa tumekuonyesha sura ama picha ama hali ambayo kufanya tathlithi makruh. Hebu jaribu kufikiria sura imefanana na hii. Ndio kuchemsha bongo, kuchangamsha bongo, ndio mwanafunzi ajizoeshe mambo ya fiqh.
Oh.
Kuna sura nyingine kufanya tathlithi, yani kufanya mara tatu tatu, tutakwambia ni haramu.
Kama ingekuwa ni kinyume yake kidogo.
Haya, tathlithi inaweza kuwa haramu wakati gani? Lau wewe utafanya tathlithi, baadhi ya swala itatoka nje ya time. Yaani umechelewa sana wewe kuswali mpaka time ya swala imebaki dakika 3. Kisha wewe unataka kutawadha ufanye tathlithi, lakini ukitawadha mara moja moja utapata swala ndani ya time yote. Lakini lau ukafanya mara tatu tatu, labda utachelewa mpaka swala itatoka ndani ya time yake, dhambi.
Ile time inatoka.
Hufai kufanya tathlithi, haramu. Sura nyingine hufai kufanya tathlithi ikiwa maji ni kidogo. Maji yanatosha, wewe utawadhe kila kiungo mara moja, wewe uende ufanye mara tatu, haramu. Ukifanya mara tatu, mara maji yamekusha kwenye mikono, nakwambia sasa ona umejiweka kwenye shida, umefanya makosa. Sasa kivovote utatayamam, manake sasa hakuna maji, utatayamam. Lazima kidogo mabongo tuyashughulishe.
Chama.
Kwa hiyo ndio utaona kazi ya maulama sio kazi rahisi.
Aye, kinyume na hapo.
Kazi kinyume na hapo vipi?
Pengine swala hajapita iko sawa sawa, lakini wewe utafanya moja moja.
Tathlithi sunna. Makruh tu, utakuwa umewacha sunna sasa. Umewacha sunna sasa. Sawa, kuacha ile tathlithi katika kila kiungo itakuja tutazungumzia makruhu za swala. Sijui kama tutataja kwenye kitabu hiki makruhu hiyo, lakini miongoni mwa makruhu za swala ni kuacha, yani ni tarku tathlith, ni kuacha kufanya mara tatu tatu. Sawa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Makruhu iko wapi? Hakuitaja tarku tathlithi yeye, atataja kuongeza zaidi ya mara tatu, lakini pia kupunguza chini ya mara tatu ni nini? Ni makruhu, isipokuwa kichwa. Kichwa ukipangusa mara moja pia haina neno, yani si makruhu.
Ukifanya tatu tatu, ukifika kichwa ipindishe mara moja.
Ni sunna kufanya mara tatu, lakini lau ukafanya mara moja itakuwa hujafanya makruhu.
Oh.
Sawa. La ilaha illa Allah. Sema shekhe, wa tathlithu kulli, na kufanya mara tatu tatu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, mnajua mambo ya khufeni nini? Tutasoma kwenye kitabu. Mnajua hofu nini?
Hofu, kati ya hofu ile.
Si hofu hiyo, hofu ile ya kuvaa.
Ha?
Hofu ile ya kuvaa. Ushawahi kusikia?
Ah ah.
Watu wa tablighi wanakuja nayo sana bwana.
Hofu.
Kuna kama viatu hivi ama utasema kama soksi zile.
Kofia. Oh, ile viatu ya ngozi ile.
Hivi. Tutakuja kuisoma inshallah baada ya mambo ya kutawadha hapa, darasa labda kama mbili tatu hivi ndio tutaisoma. Tukimaliza sunna za udhu ni makuruhu, kisha masharti, kisha tutazungumzia hofu. Sasa ile hofu ile pia si sunna kupangusa mara tatu. Hofu si sunna kufanya nini? Kupangusa mara tatu. Sawa? Haya. Itakuja masala tutazungumzia kilemba. Je, waweza pangusa juu ya kilemba? Itakuja masala hayo tutazungumzia leo leo inshallah. Umeyasoma kama muda. Sawa, anasema watathlithu kullin min alghasli walmashi watakhlili. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh rahimahullah, wa ya'khudhu ash-shaku bilyaqini, wa ya'khudhu ash-shaku bilyaqini, na yule mwenye shaka anachukua kwa yakini yake.
Mtu yote una shaka wewe. Si tumesema ni sunna kufanya mara tatu? Basi una shaka, mimi nafanya mara mbili au tatu. Basi uchukue kwa yakini. Yakini umefanya mara ngapi?
Mara mbili.
Mimi nashuku nafanya mbili au tatu. Na hakika kwa mbili nimefanya, ile ya tatu ndo na kwa hivyo hesabu kama umefanya mbili, fanya mbili waongeza mara moja.
Masha kama vile swala
Tumeelewana? Kama vile kwenye swala, sio? Kama vile kwenye swala. Ingawa tu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Hapa yani ni sunna, ikiwa wewe umefanya washuku baina ya mbili na tatu ni sunna uongeze. Lakini lau utashuku katika kufanya jambo la wajibu, lau utashuku katika kufanya jambo la wajibu, tutakwambia angalia. Mfano wewe washuku, mimi naosha mkono ama sijaosha, ambia lazima urudi. Lazima ufanye nini? Lazima urudi, lazima urudi. Sawa? Lakini na hii yaweza kutokea sana, tusiwe na wasiwasi. Mfano mimi nimemaliza kutawadha kabisa, sio nikashuka, akhi kama ambaye sikupangusa kitu, ujue udhu umesuka, kuna kurudi. Kama vile kwenye swala ushapiga salamu unajiuliza, akhi mimi ile raka ya pili nilipiga Fatiha kweli? Nashuku kama ambaye siku, hakuna kurudi. Madamu ushatoka kwenye swala, swala imeswihi.
خلاص
Sawa? Hivyo hivyo kwenye udhu. Ukishatoka kwenye udhu, ushamalizana na udhu, kisha washuku, mimi yake kama ambaye mikono labda siku yaosha, nakwambia umeosha. Umeelewana?
Swali.
Haya, bismillah.
Je, baada ya kuwa umeswali, umeangalia kwenye, umeona katika mguu, unajua wakati mwingine unaweza ukaosha, alafu kama mahali haijagusa maji unaweza ukajua
Sasa hapo una hakika sasa. Hapo si shaka tena.
Hii mukasaba.
Kama una hakika swala isihi hakuna, ndio maana nimesema ukiwa na shaka. Umeelewa? Ukiwa na uhakika ati hujaosha sehemu fulani, swala iko sahihi tangu mwanzo. Tumeelewana? Ama kuna najisi, ama una hakika, mimi yake mimi nina hakika. Si hapa mimi nimepiga mfano ati shaka kwa hukusoma Fatiha raka ya pili. Wewe baada ya sala unasema mimi nina hakika raka ya pili soma Fatiha. Swala isihi. Lazima uswali upya.
uanze.
Sasa kama si muda mrefu utaendelea utaongeza raka na nini na nini, maelezo yatakuja inshallah katika mambo hayo. Sawa? Haya. Je, mimi nikishuku kuosha baadhi ya nguzo, baadhi ya kiungo, sio kiungo chote. Yaani mmefika kwenye kichwa kisha najiuliza, ya hapa baina ya vidole kweli imegusa mkono? Baina ya vidole vya mkono kweli imegusa maji? Yaani nashukushuku. Tutakwambia ikiwa ushamalizana na kile kiungo, ikiwa ushamalizana na kile kiungo unachokishuku, basi si lazima urudi. Si lazima ufanye nini? Urudi. Ama ikiwa mfano ushatoka kwenye kile kiungo, mimi nimeosha uso kisha nikaosha mikono, nimefika kwenye kichwa na shuku, hapa kwenye macho kweli, ama hapa chini ya pua kweli paligusa maji, na shuku shuku yani. Mwambia usirudi, si lazima urudi, endelea. Maanake tayari ushamalizana na kiungo. Lakini ukishuku kuhusu kuosha kiungo chote lazima urudi. Kuna tofauti baina ya kushuku kuhusu kuosha baadhi ya kiungo na kushuku kuhusu kuosha kiungo chote. Ama baadhi ya kiungo tutakwambia ukishamalizana na kile kiungo ukaenda kiungo kingine kisha ndo ukashuku, hakuna kurudi. Lakini kiungo kizima, umefika kwenye miguu unajiuliza, mimi kama ambaye sikuosha mikono bwana. Kwamba lazima ufanye nini? Tumeelewana? Na tukifika kwenye swala tutataja mambo kama haya. Mungu akitupa uhai na uzima tutayataja. Ukumbuke. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Asema Sheikh rahimahullah, wa ya'khudhu shaku bil yaqin. Na yule mwenye shaka atachukua kwa yaqini yake. Kisha sasa endelea kutaja sunna. Asema wa mashu jami'i ra'si. Na katika sunna ni kupangusa kichwa chote. Sio, ni kupangusa kichwa chote, na tulieleza ataweka vidole vyake vya gumba hapa kando, yani kwenye bapa kando, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Kiarabu anaita sudghain. Utaweka hapa. Kisha hivi vidole viwili vya shahada utavishikanisha. Kisha utapeleka mkono mpaka nyuma. Sawa? Ikiwa nywele zako ni kama za wale za Kiarabu Arabu za Kihindi Hindi, yani manake kama umepangusa juu peke yake, basi utarudisha, utapangusa tena kwa kurudi nyuma. Manake ukipangusa kwa juu kisha ukirudisha utakuwa unapangusa kwa chini, kwa chini. Lakini nywele kama zetu la, nywele kama zetu ukishapangusa hivi ndio imepangusika. Yani ukirudisha hakuna, si sunna yani kurudisha. Tumeelewana? Hivyo utaweka vidole hapo. Tafanya mara tatu. Asema wa mashu jamii rasi, na kupangusa Kichwa chote. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, fa in lam yurid naz'a imamatihi. Sawa, fa in lam yurid naz'a ma ala ra'sihi, si naz'a imamatihi. Fa in lam yurid, ikiwa mtu sasa hataki kutoa. Fa in lam yurid, ikiwa hataki kutoa, kufanya nini? Naz'a ma ala ra'sihi, kutoa kitu kilichoko kwenye kichwa chake. Hii sasa ni jambo geni kabisa, hatujawahi kulitaja sisi katika vitabu vyote, hatujawahi kulitaja. Taban kuna sunna nyingi hatujawahi kutaja, lakini hii sasa ni vipi? Huyu mtu labda amevaa kofia, au kama ni mwanamke utasema amevaa mtandio, au amevaa kilemba. Na kilemba mashallah amefunga kikafungika, hataki kufanya nini? Kutoa, kufungua maskini. Sasa atafanyaje? Ndio masala haya. Akwambia shekhe, fa in lam yurid naz'a ma ala ra'sihi, ikiwa yule mtu hataki kuondoa kitu kilichoko kwenye kichwa chake, masaha juz'an min ar-ra's, lazima apanguse baadhi ya nini? Baadhi ya kichwa. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Kupangusa baadhi ya kichwa hakuna khiari, lazima apanguse baadhi ya nini? Baadhi ya kichwa, yani ile sehemu ambayo haijafinika.
Kama ni hapa
Sawa? Ha? Kokote, bora ni kichwa, bora lakini iwe ni kichwa jamani. Hapo ni kichwa, bora iwe ni kichwa. Sawa? Apangusa, akwambia masaha juz'an min ar-ras, atapangusa baadhi ya nini? Ya kichwa. Kisha thumma tamamahu ala satiri thalathan, kisha atatimiza kwenye kile kinachostiri kichwa chake, kama ni kofia ama ni kilemba. Sana sana ni kilemba. Hebu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mfano juu ya kilemba. Thumma tamamahu ala satiri thalatha, kisha atamalizia, atafanya nini? Atatimiza kule kupangusa kwenye nini?
ile kama kofia,
Kwenye kilemba chake, ama kofia au sawa. Lakini kwanza ya kwanza ni lazima aanze na nini? Lazima aanze na kichwa. Sawa? Na ile kichwa alichovaa kwenye kichwa chake lazima iwe haina najisi. Haya ni masharti. Yaani waweza kuandika masharti ya kufaa kupangusa kwenye kilemba. Kwanza uanze na kichwa. Yaani kwanza upanguse kichwa kidogo. Pili, ili kile kilemba kiwe kisafi, kisiwe na najisi, hata najisi yenye kusameheka. Nafikiri tushataja mara nyingi kuna najisi zinazosameheka. Mfano kitone cha damu hivi, damu yako mwenyewe. Hiyo najisi ambayo inasameheka. Tumeeleza ni najisi nyingi, mfano hususan kama upande wa nguo ulovaa, miongoni mwa najisi inayosameheka ni kama labda choo cha kama istafiri, choo chako hivi ile inasameheka, ama choo cha nzi labda kama hivyo, ile inasameheka. Sasa iko kwenye kilemba, nakwambia haifai kupangusa juu ya kile kilemba, wacha usipanguse, pangusa tu kidogo. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kisha jambo la tatu, ili sharti la tatu, iwe yeye hajapata madhambi kwa kuvaa kilemba, yani hapati dhambi kwa sababu ya kilemba ama kwa sababu ya kufunika kichwa. Mtu gani huyo yapata dhambi kufunika kichwa?
Labda pengine akiambiwa pengine ana ugonjwa fulani
Ndiyo, lakini ile
labda mtu ameishi
mtu ambaye anahiji, mtu mwenye kuhiji hafai kufanya nini?
hivi.
Hafai kufunika kichwa. Sasa huyu mwenye kufunika kichwa akiwa huyu mwenye kuhiji atataka kutawadha kisha amevaa kilemba, tutamwambia wewe huna ruhusa ya kupangusa. Huna ruhusa ya kutimiza kupangusa kwenye nini? Kwenye kilemba. Kwa hivyo hiyo masharti matatu. Sharti la kwanza, unataka kupangusa juu ya kilemba. Sharti la kwanza, uwe umeanza na kichwa kwanza. Umepangusa kichwa kwanza. Pili, yani baadhi ya kichwa, si kichwa chote, sio. Pili, kilemba chako kiwe kisafi. Tatu, usiwe wapata dhambi kwa ajili ya kile kwa ajili ya kuvaa kile kilemba. Sawa? Sema Sheikh Juza, thumma tamamahu ala satiri thalathan, kisha atamalizia kwa ile inachostiri, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, inayostiri kichwa chake mara tatu. Hapa sasa ndo nilikuwa nataka kutaja hapa kidogo kuna khilafu. Sheikh ona hapa asema kuwa pia kilemba utapangusa mara ngapi? Mara tatu. Hapa maulama wamekhtalifiana. Baadhi ya maulama wamesema kilemba hupangusi mara tatu. Kilemba ni kama hofu. Hofu tulisema pangusa mara ngapi?
moja
Basi pia kilemba pangusa mara moja. Baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu. Naam. Ibn Hajar kama ukumbuka nishamtaja mara nyingi. Ibn Hajar asema la, Kilemba kupanguswa ni mara moja. Al-Imam Ar-Ramli asema la, kilemba kupanguswa ni mara ngapi? Mara tatu. Ibn Hajar asema ni kama nini? Ni kama hofu. Ar-Ramli asema la, aslan hizi kama hofu, kuna tofauti hii ya kufunika kwenye kichwa na kichwa kilikuwa kinapanguswa mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo kilemba pia ni mara tatu. Kwa hivyo ni khilafu baina maulama ndani ya madhehebu yetu, wala haina wasiwasi. Umeelewana? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh rahimahullah. Thumma mashul udhunayn. Thumma mashul udhunayn. Kisha katika sunna ni kupangusa nini masikio mawili. Dhahirihima wa batinihima. Nje yake na ndani yake. Nje ni wapi kwenye masikio na ndani wa? Nje ya masikio ni ipi na ndani ni ipi? Amiri, muonaje? Nje wapi ndani wapi?
Unaona kama hapa.
Yaani nje ni huku, yani hapa ni nje na huku huku, alafu ndani ndo kidole ndani
Maulama wanatuambia, sio maulama fiqihi tu, si hata maulama. Wewe ulishuhudia mtoto wako akizaliwa? Nani hapa ameshuhudia mtoto akizaliwa?
pale pale.
Nani ameshuhudia mtoto akizaliwa? Nani ashatolewa mtoto?
Eh?
Ashatolewa kwenye tumbo la mama. Umeshuhudia sio? Mtoto masikio yake yako vipi? Unajua? Hauja
Akashika hivi.
masikio yako hivi.
Kwa hivi.
Masikio yamefinika hivi. Kisha kitoka ndo anafunguka.
Nadhani yani pale mwanzo yani
Pale mwanzo nafikiri mimi ninaambia, mimi sishuhudia, tushuhudia wao. Sawa? Sasa ukiwa masikio yako hivi utaona moja kwa moja nje wa nje ni huku.
Nje.
Kwa hivyo nje ni huku. Kwa nyuma sisi tutasema labda kwa nyuma. Na ndani utafanya vipi? Utaweka vidole vyako hivi vya shahada ndani. Sawa? Utapeleka hivi. Sawa? Na hivi vidole vya gumba kwa nyuma. Utafanya hivi. Sawa? Kwa hivyo hivi huku. Sawa. Nasema wa mashu thumma mashu al-udhunain. Kisha ni kupanguza nini? Masikio mawili, dhahirihima, nje yake, wa batinihima, na ndani yake, bima'in jadid, kwa maji mapya. Yani maana yake vipi? La la la. Maana ya kusema maji mapya vipi? Maji uende ukanunue mapya dukani pale. Unajua maji mapya yani tutakusudia uchukue baada ushapangusa kichwa. Ushapangusa kichwa, sio? Chukua tena maji, pangusa. Chukua tena maji, pangusa masikio, chukua tena. Hiyo ndio maana ya maji mapya. Sawa? Tumeelewa?
bimai jadid.
Bima'in jadid, wewe umepotea. Ni hapa. Na batinihima bima'in jadid.
Bimai jadid.
Sawa? Kwa maji mapya, yani achukue maji upya. Sio ile ile alopangusa nayo kichwa aendelee huku. Sunna ni itaje afanye nini? Achukue maji mapya. Na maulama wanatuambia na hili ni jambo nyinyi jaribuni, mimi nishalijaribu. Shaijaribu si mara moja, karibu zaidi ya labda mara 5 nimejaribu. Masikio huoshwa mara kwenye udhu, masikio huoshwa mara 15 ama huoshwa pamoja na kupanguswa mara 15. Mara ya kwanza ama mara tatu masikio yanaoshwa pamoja na uso. Ukiosha uso ni sunna pia uoshe nini? Osha masikio. Mara ya kwanza. Hiyo mara tatu. Kisha mara tatu pamoja na kichwa. Ile ukipangusa kichwa ni sunna pia ufanye nini? Unganishe. Mara ya pili unganishe. Sawa? Kisha ni sunna tena, ha?
Mara sita.
Hiyo tayari mara sita. Kisha masikio kivyake sasa ndio hii ambayo imetaja hapa sasa. Hii ambayo iko kivyake sasa. Sawa?
Oh, kivyake
Kivyake sasa uchukua maji upya mara tatu nyingine, hizo mara ngapi?
9.
Mara tisa. Kisha kwambia shekhe hapa wasimakhaihi bima'in jadid. Wasimakhaihi bima'in jadid. Na hapa ndani simakhain. Simakhain ndio hapa ndani kwenye masikio. Pia ni sunna ufanye nini? Upanguse mara tatu. Vipi yani hapa ndani wachukua maji hususan kwa hivi vidole, huitwaje? Vidogo kabisa. Mara tatu, mara ya kwanza utie. Chukua maji. Chukua maji. Hiyo ni sunna. Hapo chukua mara ngapi sasa? Kwa masikio peke yake.
Mara tatu sio?
Tatu ni 12.
12.
12.
Tatu na uso, tatu na kichwa, tatu peke yake, tatu hizi ambazo tumetaja watia kidole.
Sawa? Kisha ya mwisho ambayo yeye hajataja hapa kwenye kitabu Sheikh rahimahullah ni uchukue maji kwenye viganja kisha ufanye hivi mara 15. Sasa ile niliwaambia mjaribu ni nini? Baadhi ya maulama wakawa wanatafuta, hii ni hikma gani? Mbona masikio katika udhu yanaoshwa mara nyingi ama kitu kama hicho. Baadhi ya maulama wakasema kwa sababu masikio yanakupa nishati. Ukiosha masikio unapata nishati, unapata energy, wachangamka yani. Mimi niliposikia hii mara ya kwanza nimejaribu, si mara moja si mara mbili, na nimeona kweli, subhanallah. Yaani mara nyingine nimechoka kabisa klasi ile, yani darasani nataka kuingia darasani lakini nimechoka, labda usiku sikulala vizuri, mgonjwa nini nini. Naambiwa haya, yani nafikiria wacha nende nikaosha uso, sio ukiosha uso kidogo usingizi wafanya nini? Wapotea kidogo. Siendi kuosha uso. Naosha tu masikio. Yaani nikasema hebu acha nijaribu haya maneno vipi? Nikaosha masikio, subhanallah, si mara moja si mara mbili. Na kweli. Waosha tu yale masikio tu, wewe fikiria mimi nilikuwa yani mfano mara nyingine wewe unasinzia, waambiwa naenda kaoshe uso. Sasa nimekwenda badala ya kuosha uso mimi naosha masikio. Narudi masikio yanafanya nini? Yanatona maji lakini uso umekauka. Lakini nikiketi naweza kuketi masaa mawili matatu ule usingizi umeondoka. Jaribuni muone. Mimi subhanallah mimi nimejaribu na imenifaa. Sasa sijui kama yafaa kila mtu ama tumeelewana? Haya. Kisha sema shekhe wa takhlilu asabi'i al-yadayn. Wa takhlilu asabi'i al-yadayn. Na kufanya takhlili baina ya vidole, kuingiza vidole baina ya vidole pia ni sunna. Hivi. Takhlilu asabi'i al-yadayn. Waweka kwanza, chukua vidole vya kushoto au mkono wa kushoto, waweka juu ya mkono wa mgongo wa mkono wa kulia, kisha hivi. Kisha chukua mkono wa kulia sasa weka juu ya mkono wa kushoto. Sawa, hiyo ni sunna. Hii ni sunna wakati gani? Wakati wa kuosha mikono. Lakini hii ni sunna wakati wa kuosha nini?
Wakati ya kuosha hivi ni ama
Wakati ule wa kuosha mkono. Hivi ni vitanga ama vitengele. Sawa? Wakati wa kuosha mkono ile ya faradhi ndio.
wakati ya kuosha mkono ndio,
Wakati wa kuosha mkono ukishamaliza pale, kwanza uchukua mkono wa kushoto waweka juu ya mgongo wa mkono wa kulia hivi. Kisha uchukua mkono wa kulia baina ya vidole. Sawa?
yani baada ya kuosha ukamaliza.
Baada ndio. Sawa? Wa takhlilu asabi'i al-yadaini bitashbiki. Bitashbiki. Unaona hiyo tashbiki sasa ndio kuweka mkono. Sawa? Lakini ukifanya kwa namna yote haina neno, hata ukifanya hivi. Hata ukitia vidole vya mkono wa kulia kati ya mkono haina neno. Sawa? Hii ndio inaitwa nini? Tashbiki. Tashbiki ni kutia vidole kwa vidole vingine. Na sasa lakini bora zaidi ni uchukue mkono wako wa kulia uweke juu ya mgongo wa mkono wa kushoto, kisha uchukue mkono wa kulia, mkono wa kushoto uweke juu ya mgongo wa mkono wa kulia, kisha mkono wa kulia uweke juu ya mgongo wa mkono wa kushoto. Hii ndio bora. Hii ndio bora. Lakini kwa namna yoyote ile sunna inafanya nini? Inapatikana. La ilaha illa Allah. Hii tashbiki. Tashbiki hii lakini masala yamekuja, manake neno hili limetajwa, nikamwambia tashbiki, ukiweka vidole hivi hii inaitwa nini? Tashbiki. Hii ni makruhu. Hii ni makruhu. Hususan ikiwa mtu yuangoja swala au yuko ndani ya swala. Wewe umeketi ngoja swala kisha ukipita. Makruhu. Au uko ndani ya swala wewe.
Amenikumbusha
Hii ni makruhu.
Wengine husema ni haramu sana.
Sheikh mmoja amenikataza,
Ni makruhu. Wengine wanaweza kusema ni haramu, ndio.
mbona basi,
Kumekuja baadhi ya hadithi kuashiria.
lakini nje ya hapo kama unakaa tu nje haina shida,
Sasa baadhi ya mashekhe zetu wakwambia hata nje sehemu yoyote wewe jaribu kuepuka.
maanake
Kwenye swala ndo imekuja hadithi kuashiria kwa uzito. Ndio maana ni makuruhu. Lakini baadhi ya mashekhe zetu, yani alionisomesha mimi kitabu hiki asema wakati wowote wewe epuka. Hususan uko kwenye darasa mbele za watu ama waepuka, hata ukiwa peke yako epuka.
alikuwa tuko kwa kuruhusu Sheikh mmoja, mimi napenda sana kuwahi zamani forma zile. Sheikh ni zamani mufti kidogo, amenikataza sana, amesema usifanye hivi, maanake ameniona mara nyingi mimi nakaa.
Sifanya ndio. Ile inakataza. Sawa, anasema wa takhlilu asabi al-yadaini bitashbiki. Na tutaje kufanya takhlili kufanya tashbiki, afwan, kufanya tashbiki hiyo kusafisha vidole kwa kufanya tashbiki. Anasema shekhe wa asabi ar-rijlaini, na pia kufanya takhlili Manake takhlili, yani wewe mimi sasa nikwambia takhlili, manake maana ya takhlili ni kutia kitu baina ya kitu kingine. Vipi yani? Kwambia takhlilul asnani ni kutumia toothpick kusafisha nini? Meno. Manake umetia ile toothpick baina nini? Baina ya meno, ama ni kikamba hivi, uzi baina ya meno, ile inaitwa takhlili. Ile inaitwa nini? Takhlili. Sasa tukasema takhlili kwenye ndevu ni sunna, na kwenye vidole yani mikono ni sunna, na pia kwenye miguu ni sunna pia ufanye takhlili. Ndio hapa akwambia wa asabi'i rijlaini, yani ni sunna pia wewe baina ya vidole vya miguu ufanye nini? Ufanye takhlili, yani utie kidole chako ukikusudia kufikisha maji. Sawa? Anasema wa asabi'i rijlaini bi khinsiril yadi yusra. Aha. Utumie kidole hiki kidogo cha mkono wa kushoto.
Oh. Kule chini.
Utumie kidole, angalia, kidole cha mkono, kidole kidogo cha mkono wa kushoto. Sawa?
Tumeka wapi?
Na
Tumeka wapi?
hiyo kukutia baina ya vidole vya miguu.
Imekuwa
Sawa? Asema bi khinsiri al-yadi al-yusra, kwa khinsir ndio hicho kidole kidogo, khinsir ndio hicho kidole kidogo. Al-yadi al-yusra, khinsiri al-yadi al-yusra, kwa khinsiri ya mkono wa kushoto, min asfali khinsiri al-yumna. Waanza wapi ama wafanya vipi? Waanza mguu wa kulia, waanza mguu wa kulia kidole cha mwisho pia. Waanza na mguu wa kulia kidole cha mwisho, lakini min asfali, kutoka chini. Yaani wewe takhlili hutii kwa juu, kuna watu wafanya kwa juu. Sunna ni ufanye kwa ndo sunna zaidi yani.
Kwa chini.
Kikwambia sunna za udhu nyingi, mtu atakayefanya kwa juu anapata kidogo, lakini mwenye kufanya kwa chini anapata zaidi. Yule mwenye kufanya kidogo kwa kidole hiki anapata zaidi. Ushaona?
Mwenye kufanya
Na yule mwenye kuanza huku pia anapata zaidi.
na wengine unaweza kufanya, lakini pengine usitumie hiyo kidole sana.
Ndio hiyo nasema mwenye kufanya ndio nasema utapata tu asli ya sunna, lakini bora zaidi utumie kidole hiki. Utaingiza hapa chini. Unaona hivi. Kwa mwenye mazoezi utaanza kidole cha gumba, si kidole cha mwisho cha mguu wa kulia. Utaenda ukimaliza mguu wa kulia waenda mguu wa kushoto, sio kidole cha mwisho hiki.
anasema kubwa.
Waenda wamaliza na kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Ndio hapa sasa akwambia, angalia, min asfali khinsiri al-yumna ila khinsiri al-yusra, kutoka chini ya kidole kidogo cha mguu wa kulia mpaka chini ya kidole na bado tadhini,
Njaa basi.
mpaka ufike kwenye kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Tumeelewana? La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Kisha asema shekhe, watatabu na kufuatanisha. Na afadhali mtu aadhini kisha ndo tuendelee. Tamam. Asema shekhe, watatabu ni katika sunna ni atatabu. Atatabu ni nini? Atatabu ni ile muwala. Muwala nini? Sahaba. Muwala nini? Yani ufanye haraka. Uoshe kiungo cha pili kabla ya cha kwanza kufanya nini? Kukauka. Ile ni sunna, niliwaambia mimi ile ni sunna. Kwetu sunna, lakini kwa mwenye kisonono cha mkojo lazima.
Sio.
Sio? Jamani tuko mama tumelala. Amir.
Usingizi ndio unanisumbua lakini.
Allahu akbar. Watayamun. Watayamun na miongoni mwa sunna pia ni kufanya, yani kuanza na upande wa kulia kwa mkono, kwenye mikono na miguu. Ama kwenye uso la si sunna kwanza na mkono wa kulia, kwenye masikio si sunna kwanza na mkono wa kulia. Isipokuwa labda ikiwa mtu ana mkono mmoja tu yeye, ikiwa mtu ana mkono mmoja basi pia kwenye masikio ni sunna aanze kwa mkono wa kulia, yani kwa upande wa kulia. Lakini asli ni kuwa ni sunna kuanza kwa upande wa kulia kwa mikono na miguu pekee. Sawa? Watayamun, kufanya kwa kuanza kwa kulia. Kisha wa italatu ghurratihi wa tahjilihi, wa italatu ghurratihi wa tahjilihi, na kurefusha ghurra. Ghurra nini? Ghurra nini? Nafikiri niliwatajia lakini haya kughafilika kwingi. Ghurra nini?
Ghurra.
Ghurra ni hii sehemu ambapo kichwa inakutana na uso.
Huu mpaka wa uso na kichwa, mpaka wa uso na nini? Na kichwa, ile inaitwa ghurra. Tahjil ni mpaka wa mikono na hapa kwenye biceps. Hii inaitwaje kwa Kiswahili mwana? Hapa. Kwa Kiarabu atakwambia yani hii ni mirfaq. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baada almirfaq, yani kupitisha. Na kwenye miguu ni baada ya macho, juu ya macho. Hii ndio inaitwa tahjil. Ghurra ni mipaka ya uso na mikono. Uso na mikono, uso na kichwa. Ule mpaka. Sasa tukwambia sunna ni nini jamani? Nakumbuka tukisema katika kutawadha, tulisema lazima upitishe kidogo.
Kidogo.
Tulisema lazima upitishe kidogo, sio? Hapa tukwambia sasa ile ni lazima, kupitisha kidogo ni lazima. Hapa akwambia italatul ghurra, kurefusha, yani kuosha sana, kupitisha zaidi. Ile kupitisha kidogo ni lazima, lakini kuongeza ni sunna uongeze mpaka robo ya kichwa. Baadhi ya maulama wanakuambia ni sunna uongeze mpaka nusu ya kichwa. Yaani wewe ukiosha uso uoshe karibu nusu ya kichwa.
Hapo unaosha uso tu.
Tumeelewana? Wa italatu ghurratihi, wa italatu ghurratihi wa tahjilihi. Tahjili kama tulivyosema, tahjili ni kwenye mikono na kwenye miguu. Tahjili ni kwenye mikono na nini? Na kwenye miguu. Yani vipi? Huu mkono si kawaida waosha mpaka kwenye visukusuku, kisha unapitisha kidogo kidogo, ni lazima, sio? Ni sunna uongeze mpaka kwenye bega. Siku ya kiyama sio atakataa. Siku ya kiyama ya akhi. Mtaje yule ambaye ametawadha zaidi ndio anapata nini? Ndio anapata mwanga zaidi. Kulingana na ulivyokuwa ukitawadha. Sasa wewe ni mtu mpaka hapa, ina neno ujue mwanga wako ni mpaka hapa. Lakini mwenye kuzidisha ya salam. Tumeelewana? Na kwenye miguu apandishe mpaka kwenye magoti. Kwenye miguu apandishe mpaka kwenye nini? Kwenye magoti. Hiyo ndo sunna. Sawa? Nitaka msichanganyike. Nitaka msichanganyike. Yaani isiwachanganye muka confuse. Kuongeza ile kidogo, kupitisha kidogo kwenye uso, kwenye mikono na kwenye miguu, kupitisha ile kidogo ni lazima. Ni lazima. Lakini kurefusha sasa ile ni sunna. Yaani kupitisha zaidi ile ni sunna. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ummati ghurrum muhajjaluna, umma wangu watakuja wanametameta min athari min ghurrum muhajjaluna, yani watakuwa wanametameta zile sehemu hizi hapa na kwenye mikono na kwenye miguu. Ghurrum muhajjaluna min athari alwudu, kutokana na athari ya kutawadha. Katika baadhi ya hadithi anasema Bwana Mtume atajua umma wake kulingana kutokana na athari ya udhu. Ile bakhti. Alhamdulillah. La ilaha. Asema shekhe, wa tarku al-isti'ana, yani miongoni mwa sunna ni tarku al-isti'ana, ni kuacha kuchukua usaidizi, yani kumwambia mtu bwana, hebu njoo unimwagie maji. Wa tarku al-isti'anati bis-sabr, na kuacha isti'ana. Kwa nini? Kutaka usaidizi katika kumwagiwa maji. Wewe si uzuri, wewe watawadha. Ni sunna uache isti'ana, yani ni sunna umwambie, ni sunna usimwambie mtu bwana njoo nimiminie maji, njoo nitawadhishe, yani njoo unihitaji unimiminie maji. Si bora, ile ni khilafu al-aula. Ile nini? Ni khilafu al-aula, sawa? Lakini lao mtu utakuja umwambie bwana hebu njoo unisugue kabisa, yani yeye mwenyewe ndo akuchukue maji na akufanya nini? Ile sasa ni makruh. Ile ni zaidi ya nini? Zaidi ya mwenye kukumiminia peke yake. Sawa? Kwa hivyo kumimina ile mtu kuja kukumiminia bila sababu yoyote, tukwambia ile ni khilafu al-aula, ile si makruh. Ile ni khilafu al-aula. Yani khilafu al-aula, maana khilafu al-aula ni kuwa umeenda kinyume na ubora. Umeenda kinyume na nini? Na ubora. Sawa? Lakini ikiwa utamwambia mtu akuoshe kabisa ile, ile sasa itakuwa ni makruh sasa. Sawa? Ile inakuwa ni makruh. Sawa? Na inaweza kuwa mubaha. Hii kutaka usaidizi inaweza kuwa pia ni mubaha. Katika hali gani? Lau wewe ukimwambia mtu hebu usongeze hiyo ndoo, aniletee maji, ile ni mubaha. Akamwambia bwana niletee maji, pale kutaka usaidizi kwa namna kama ile ni mubaha, haina neno. Sawa? Na inaweza kuwa lazima Kule kutaka usaidizi inaweza kuwa lazima, mpaka tuweza kwambia lazima utoe pesa kama inahitajika. Ikiwa wewe ni mgonjwa maskini, huwezi kutawadha isipokuwa kwa usaidizi, uko kitandani tu. Sasa nitatawadha vipi? Nataka kuswali. Bwana Maro, njoo nitawadhishe. Maro akataa, niambie basi nitakulipa. Ndio sawa, tumeelewana? Unaona kitendo ni kile kile, kutaka usaidizi, lakini kina hali tofauti tofauti. Ikiwa ni mtu kukutawadhisha ile, tutakwambia bila udhuru, ile makruh. Ikiwa mtu tu kukumwagia maji, tutakwambia ile nini?
Kumwaga maji hiyo ni khilafu, yaani.
Ni khilafu aula, yani umekhalifu ile bora zaidi, bora ungewacha. Kisha la ilaha illallah. Ikiwa tu ni kukukaribishia maji, maji yako mbali, kwambia hebu niletee ile ndoo, ile nini? Mubaha. Lakini ikiwa wewe mwenyewe huwezi kutawadha peke yako mpaka mtu akutawadhishe, tutakwambia sasa ni lazima utake mtu akusaidie, au ni lazima kutaka msaada pale. Tumeelewana? Kwa hivyo kutaka msaada ina hizo ahkam. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Asema illa li'udhrin, isipokuwa ukiwa na udhuru, ndio hiyo, kama ni mgonjwa ama. Na mara nyingine kutaka msaada ni sunna. Mara nyingine kutaka msaada ni nini? Mfano unataka kufundisha watu namna ya kutawadha kwenye mfereji na hakuna mfereji, basi mwambie mtu, hebu njoo nimwagie maji, na wapo wafundisha wanafunzi wako. Sasa yule mwenye kumwagia maji wewe waonyesha ili waone. Ile ni sunna wakati ule. Angalia, hauna udhuru, lakini ile ni lengo, wewe una lengo pale. Tumeelewana? Haya. Nasema Sheikh rahimahullah, wan-nafdhu afwan wa tarku al-isti'anati bis-sabbi illa li'udhrin wan-nafdhi wat-tanshifi. Wan-nafdhi na sunna pia ni yani wan-nafdhi ni ile kufanya hivi, kurusha maji. Ni sunna uache hiyo. Ni sunna uache, manake hii hapa ameandika wanafdhi ay wa tarku nafdhi, na ni sunna uache kufanya nini? Kurusha maji. Yani mfano upangusa hivi kisha warusha. Kama si umetawadha, si mkono uko maji maji, kisha ona mtu yafanya fanya hivi, kurusha rusha ile maji. Ile ni inaitwaje? Ni sunna usifanye. Ni sunna usifanye nini? Fanye. Kisha sema watarku tanshifi ay watanshif. Pia katika sunna ni mtu awache kupangusa. Usiende ukajipangusa, ushatawadha wewe kisha enda kuchukua tauli wafanye nini? Wajipangusa. Si sunna hiyo. Si sunna, bora uache. Ni sunna ufanye nini? Uache. La ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Hivi vitu viwili ni kama ambayo wewe unajiepusha na ibada na athari ya ibada. Wewe ukitawadha yale maji maji ya nini? Maji ya ibada, ni maji ya udhu. Sasa ikiwa utarusha rusha yale maji ni kama ambayo wewe ile athari ya ibada huitaki. Ama kama utajipangusa ni kama ambayo ile athari ya ibada hufanyi nini? Basi ni sunna ufanye nini? Uache, usifanye hivyo. Usirushe maji wala usifanye, usijipanguse. Wa tanshifi, tanshifi ndio kujipangusa bithaubi. Ama tanshifi tutasema kama kujikausha. Bithaubi kwa nguo, illa isipokuwa liharri, ikiwa kuna joto sana, labda maji uliyotumia ni maji ya moto sana yanakuchoma, basi wewe unafuta kwa ajili kuondoa ule ujoto. Au bardin, au ikiwa ni baridi sana. Sawa, msimu wa baridi, ule msimu wa baridi yake huwa huwezi, ile maji yanakunini sana sana. Au hofu najasa, ama ikiwa waogopa kuwa labda kuna najisi yaweza kuja ikutane na nini na mwili wako, na wewe ukiwa maji maji ile najisi itakuwa imekunajisi, itakuwa imekunajisi. Sawa. Mpaka hapo nafikiri ndio umesoma, inshallah tutaendelea kutoka hapa. Sema Sheikh wa tahrikul khatam, na kutingisha pete. Hii ni sunna, inshallah tutakuja kueleza katika darasa tutakayokuja inshallah. Tukomea hapo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.